Na jamaa iko hapa kwa mlango inataka kuomba ruhusa. Bwana Yesu apewe sifa. Kiburi. Kiburi ndio kilikuwa kinamkula, si kingine. Akajua nini? Hajui kama mambo yamebadilika. Akaenda akauliza huyu jamaa atafanyiwa nini, akapeana mambo mema yote, watakupea bila kujua. Bwana Yesu apewe sifa.
Watapeana mema kwako bila kujua, sababu Mungu atakuongoza. Wataangaliana waseme wewe ndiye unastahili kutendewa hayo.
Jamaa akajiwekea makuu yote, akaambiwa chukua kale ka jamaa kako kule kwa lango, uende umfanyie hiyo yote na usibakishe kitu. Baraka zako zitakuja bila kubakia kitu, sababu Yesu alisema ya kwamba alikufundisha neno lake, alikufundisha. Sasa ukishika neno umeshika Mungu. Sasa ukishika Mungu unatembea naye. Watakavyokuwa wanang'ang'ana wakuzuie, watakuta umeshapita. Walifikiria wakaona utaenda mbali, watakuta umeshinda. Chako ni kuamini. Ukifundishwa unashika na unatembea na hiyo, unaambia Mungu ni kweli nilishika neno lako, sababu niko na Yesu ndani yangu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini badala ya ukiingiwa na uoga, watafanya chochote katika maisha yako. Chako chukia dhambi, tafuta Mungu. Watakavyokuwa wakisema utafaulu, watakuta umesonga na hakuna chochote watatenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Watakutengenezea shimo tu na watakuta wewe umezaa toka kwa hiyo shimo. Wakingojea waombe msaada, watakuta uko sawa, umebarikiwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nao kitambo umendei, hizo baraka ziishi. Nawe lazima upewe masharti ya kukaa nazo, kujua Mungu alinipa na nahitaji kufanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe, tukipewa tukumbuke Mungu.